Na mtazamaji, kesho ni kesho. Maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta ambayo yalikuwa yameanza kushuhudiwa asubuhi ya leo bado hayajaweza kutamatishwa. Na kesho, watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata ni kwamba mgomo wa matatu operators utakuwa unaendelea kwa siku ya pili. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa viongozi wa matatu operators, ningependa kukuomba ulike hii video na pia wewe mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kwa sababu hata baada ya mkutano wa zaidi ya masaa 2 EPRA, viongozi wa energy hawajaweza kukubaliana na viongozi wa matatu operator. Walikuwa wamefanya mkutano ili waone kama watapata suluhisho vile ambavyo huu mgomo utasitishwa na shughuli ziendelee kama kawaida kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, matakwa ya matatu operators hayajaweza kusikizwa na serikali kwa sababu matatu operators wao wanataka ile bei ya mafuta ambayo iliongezwa kwa zaidi ya shilingi 46 iweze kuteremshwa zaidi, na wao wanataka hiyo 46 iweze kuondolewa. Serikali imekataa kabisa, na kwa upande mwingine serikali inasema ya kwamba itaangalia vile ambavyo itabalance ile gap ambayo iko kati ya mafuta ya taa na mafuta ya diesel. Mnajua kuna gap kubwa hapo. Wanasema ya kwamba wataongeza bei ya mafuta ya taa alafu wapunguze bei ya diesel. Sasa unaona watazamaji wangu, hapo hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanyika kwa sababu hizo numbers zinachezea tu pale pale. Yaani ni kama serikali, watazamaji wangu, inataka kucheza na akili ya Wakenya ama akili ya hawa viongozi wa matatu operator. Sasa mbona waongeze mafuta taa na waondoe kwa upande ule mwingine? Inamaanisha iko tu pale pale watazamaji wangu, lakini nao matatu operators wamekataa na kusema ya kwamba kesho maandamano ama strike ya kuendelea kupinga ongezeko la bei ya mafuta itakuwa inaendelea. Na kwa hivyo niko hapa mtazamaji wangu ili niweze kukupatia update kuhusiana na usafiri wako wa siku ya kesho kuanzia kule jijini Nairobi CBD. Kama utakuwa unaingia jijini Nairobi ama kutoka, ujue kwamba kesho hakuna usafiri, na kesho ndio huu mgomo utashuhudiwa kwa maeneo mengi hapa nchini Kenya, na pia ni mgomo ambao utakuwa mkubwa kuliko ule ambao tumeushuhudia siku ya leo. Viongozi wa matatu operators wamehimiza ikuwe ni strike ambayo ni ya amani, kusikuwe na maandamano kama vile ambavyo tumeshuhudia siku ya leo ambapo watu kadhaa wamepoteza maisha yao. Kwa hivyo kesho, wewe mtazamaji wangu, kama unajua uko kwenye miji mikuu ambayo miji imeshuhudia maandamano siku ya leo, ujiandae siku ya kesho. Kama ni kusafiri, ujue ya kwamba usafiri hautapatikana, hakuna matatu, na hata personal cars ambazo zimekuwa zikitumika sana leo pia kesho zipo taabani, kwa sababu wananchi huenda wakajitokeza tena na kufunga barabara kama vile ambavyo wamefanya siku ya leo. Kwa hivyo wewe msafiri, ujue kwamba siku ya kesho shughuli za usafiri zitatatizika tena, biashara huenda zikafungwa, wanafunzi pia kwenda shuleni huenda ikakuwa ni shida, wanafunzi ambao wamekuwa wakitumia hizi matatu kwenda shuleni na kurudi. So kesho watazamaji wangu, wewe mtazamaji wangu, kama unajua uko haswa pale jijini Nairobi, ujue vile ambavyo utatumia usafiri wako tofauti kabla ya mgomo kuanza mwendo wa saa 12. Leo watazamaji wangu, maandamano yalianza kushuhudiwa mapema sana. By saa 12 ulikuwa unaona kuna bonfire, kuna moto ambayo ilikuwa imewashwa barabarani, matairi yanachomeka, mawe. So watazamaji wangu, kesho ni day 2 ya maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Mpaka sasa hivi wamesema ya kwamba hawajaweza kukubaliana na hakuna matunda ambayo yameweza kutoka kwenye hayo mazungumzo ambayo wameyafanya na mawaziri watatu, akiwemo waziri wa transport David Chirchir, akiwemo waziri wa fedha John Mbadi, alafu waziri wa kawi Opiyo Wandayi. Wamekaa chini waangalie vile ambavyo watafanya, lakini hiyo yote imeweza kushindikana. Nataka nikupatie fursa usikize ujumbe kutoka kwa viongozi wa matatu operators, haswa kutoka kwa president of matatu operators hapa nchini Kenya, akisema ya kwamba mgomo upo na kwa hivyo madereva na wale wote ambao wanahusika na matatu operations wakae manyumbani mpaka ile siku ambapo serikali itaweza kuwasikiza. Kwa hivyo hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Open that we have not agreed.
So that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA. And we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens, and we abide by the law. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Asante.
The strike is still
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, hakuna mabadiliko. Walikuwa wamejaribu kufanya mazungumzo kuanzia majioni ya leo, lakini wamekaa pale wakazungumza. At the end of the day, unaona hakuna chochote ambacho kimeweza kuzaliwa cha maana, pengine hata kusitisha haya maandamano, kusitisha huu mgomo ama maandamano ambayo yameshuhudiwa siku ya leo. Hii inamaanisha kwamba kesho asubuhi na mapema tena hakuna usafiri, na kama utasafiri itabidi ugharamike zaidi, kama vile ambavyo unajua sasa hivi transport fee imeweza kupanda. Mahali ambapo ulikuwa unalipa 200 unalazimika kulipa 1000. That is to and fro. Nani ambaye atalipa 1000 asubuhi na 1000 jioni, mahali ambapo umekuwa ukitumia 100 kwenda na 100 kurudi? So unaona mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu. Kama kuna sekta ambayo ikiguzwa kila kitu kinasimama hapa nchini Kenya ni transport sector, na unaona sasa imeanza kuathirika, biashara zinaathirika, mali za watu zinaporwa, watu wanapoteza maisha yao, wengine wameumizwa, na nimekuelezea kwamba zaidi ya protesters 300 leo wamekamatwa kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti ambako kumeshuhudiwa maandamano. Wacha tuone kesho kutakuwa namna gani, watazamaji wangu, lakini nyinyi msiende mbali kwa sababu niko hapa nazidi kuwaletea vile habari zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kama kutakuwa na update, pengine waweze kukubaliana kusitisha maandamano kabla ya kesho, itakuwa ni vizuri, lakini mpaka sasa hivi napo kuzungumza na wewe mtazamaji wangu ni kwamba kesho bado mgomo wa magari upo, hakuna transport, hakuna matatu operation ambazo zitakuwa zinaendelea. Yule ambaye ako na matatu yake aweke nyumbani, atapewa ripoti kama watarudi barabarani, kwa sababu hili swala la ongezeko la bei ya mafuta linawaathiri wote, na hata ni sisi wanatetea, kwa sababu ni sisi tunagharamika zaidi wakati wataongeza ile transportation fee kama vile ambavyo walikuwa wameongeza na 50%. Na kwa mimi watazamaji, lakini wewe mtazamaji wangu sijui kuna maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya pili kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Je, unaungana na matatu operators kuendelea na maandamano ama wewe unataka haya maandamano yaweze kusitishwa ndiposa usafiri uweze kurudi kama kawaida? Na kama wewe mtazamaji wangu umekuwa kwenye mji wote mkuu siku ya leo, hali imekuwa namna gani haswa kule jijini Nairobi? Umeathirika vipi na usafiri wa umma kuanzia asubuhi mpaka jioni? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.